Habari, leo nitakuonesha tofauti ya kutoa pesa kwa USSD pamoja na kutoa katika application. Tunaanza na USSD, ni rahisi, ni nyota 150 nyota 82 alama ya reli. Kumbuka kwa mitandao ya Tigo ni bure, Voda lazima uwe na salio, Airtel lazima uwe na salio, lakini Tigo ni bure, salio kidogo at least 200 300. Ukishaweka namba yako ya siri, unaenda sehemu inaitwa kuuza vipande. Kuuza vipande ni menu yake ni namba 3. Unachagua mfuko. Kumbuka liquid huwa inachukua siku 3 za kazi, umoja huwa inachukua siku 10 za kazi. Okay, bond ni kutokana na makubaliano. Kama mlikubaliana kutoa basi itakuchukua siku kadhaa. So kwa mimi nataka kutoa liquid kwa mfano, kiasi nitachoweka kiasi kinaanzia 10,000 mpaka milioni 2 mwisho kwa kutoa kwenye simu. Ukitaka kutoa zaidi lazima uende UTT. Kwa kuwa mimi sitaki kutoa nitaweka 1,000. Okay, hapo nitakwambia asante, ombi lako linashughulikiwa, utapata ujumbe muda sio mrefu. Umeona? Rahisi kama unavyoona. So kama mmeona hapo katika USSD, tuje katika menu ya application kama hivyo.
Sasa nitakuonesha jinsi ya kuuza vipande kwa kutumia application yako ya UTT AMIS. Kama unavyoona application hii hapa, jinsi ya kuuza, kuna hapa umeona imeandikwa sell au redeem units, kwa Kiswahili kuuza au repurchase units zingine. Kwa unabonyeza hapa, ingiza bei, okay, labda unataka kutoa 5,000. Kumbuka inaanza 10,000 kwenda juu. Wasilisha, nahitaji kutoa kwa madhumuni gani? Unaweza ukachagua akaunti gani unaweza kutoa, au sio? Ukishamaliza unawasilisha. Kwa mimi sitanunua sababu sihitaji kutoa. Okay? Kwa hiyo repurchase maana yake unaviuza vipande vyako, UTT AMIS wanavinunua tena. Alright? Ndio hicho.
Leo nitaonyesha jinsi ya kununua vipande vya UTT AMIS kwa njia ya USSD pamoja na kutumia application kama ifuatavyo. Tunaanza kwa USSD, ni rahisi. Nyota 150 nyota 82 alama reli. Kumbuka kama unatumia mtandao wa Tigo ni bure, Vodacom, Airtel na mitandao mingine lazima uwe na salio kidogo ya kawaida kuanzia 200 uweze ku access menu hii ya UTT AMIS. Ukishaweka namba ya siri unaenda katika sehemu iliyoandikwa nunua. Kwa sasa wanatia njia tatu: Tigo Pesa, M-Pesa na Airtel Money. So ni vizuri kama simu yako uliandikisha kwa Tigo Pesa unaweka Tigo Pesa, kama umeandikisha kwa Voda unaweka M-Pesa, kama umeandikisha kwa Airtel unaandika Airtel Money. Lakini kwa vyote inawezekana. Haya ni Tigo Pesa, nitaweka namba yangu ya simu ya Tigo Pesa kama unavyoiona hapo. Kumbuka huo umeishika au umeandika pembeni akaunti yako. Okay, unaandika kiasi 50,000. Kwa hapa nikiexist nitapewa menu ya kuweka, inakuwa rahisi. Okay, itanipa namba ya siri nitaweka. So kwa hapa nimemaliza.
Sasa nitakuonesha jinsi ya kununua vipande. Vipande kama unavyoona hapo, kama unaona kuna sehemu imeandikwa nunua vipande.
Unabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo, unaonyeshwa sehemu mbalimbali za kununua. Kuna Tigo Pesa, Airtel Money, M-Pesa, Halo Pesa, T-Pesa, Easy Pesa. Okay? So mimi kwa kuwa natumia Tigo Pesa au M-Pesa, nitajaribu na M-Pesa. Unaelekezwa chagua 4, lipa namba 3, chagua 4 lipa kwa M-Pesa, 3 chagua kwenye orodha, nenda 9 michango ya wanachama, UTT AMIS, weka kumbukumbu namba ambayo ni akaunti yako, weka kiasi, namba asili. Rahisi tu. Haya, Airtel wale ambao inawapa shida, unaweka namba asili. Airtel nao wamerahisisha. Wamerahisisha. Okay? Kwa Airtel unaweza kuweka namba ya asili hii kwa mfano. Imeandika kwa bei mwenyewe, unachagua namba ya akaunti gani kuweka, hii hapa. Unawasilisha, itakuja namba ya asili. Very good kwa Airtel, nimeipenda. Tigo Pesa also nimeona wame include. Hebu nijaribu Tigo Pesa na niweke namba yangu ya simu, pia itaniletea menu. Hii labda nataka kuweka 30,000. Akaunti gani? Hii hapa, wasilisha. Okay, umeona imekuja menu hapa. Ingiza namba ya asili kulilipia UTT AMIS kiasi cha 30,000. Very good, simple and clear kwa kutumia application jamani. Simple and clear kama mnavyoona imeletea, naweka namba ya asili ila inakatwa. Okay? Very good. Nimeipenda hii kwa Tigo. Haya, tunakuja kwa Halo Pesa. Halo Pesa wametoa maelezo, nadhani hawajaiweka hii, waifanyie kazi. Halo Pesa ni rahisi, lipa bili, chagua kwenye orodha nyingine UTT AMIS. Kama hujaiona video tuona chini hapo nimeattach, nimeelezea kiundani. Iona video nimeongea kiundani, nimeattach hapo chini. Nimeongea vizuri kuhusu kutoa kwenye mitandao. T-Pesa nayo T-Pesa hivyo hivyo, nyota 150 nyota 71 unalipa bili, bill list, bila list unachagua tena reference number, number account, unaingiza amount, pini, umemaliza. Hizi pesa nyota 150 nyota 02 alama ya reli, lipa bili 10, UTT AMIS, weka kiasi cha pesa, ingiza account ya mfuko, kamilisha muamala, ingiza namba ya siri. Kwa hiyo overall wote kati ya yote Tigo and Airtel Money, kudos to them. Nimependa idea yao nzuri sana. I hope mitandao mingine wafuate kama hivi. So ni hayo tu, kama umependa subscribe, usisahau kuhit notification ili upate video hizi kila siku. Asante na natakia wakati mwema. Chao.